Shalom shalom, watu wa Mungu, nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na Mungu ametupa neema ya kuzidi kujifunza kupitia mafundisho haya ya online, na Mungu anazidi kujifunua na mamilioni ya watu wanazidi kumpenda Yesu na kuzidi kuokolewa na kuona mambo makubwa na ya ajabu na ya kushangaza dunia. Sasa leo nina habari njema kwa ajili yako. Je, ni mtu ambaye unataka uishi miaka mingi duniani kwa heri, kwa ujasiri, lakini pia kwa ushindi na kwa neema? Kumbuka hapa duniani utashangaa kuna watu wa Mungu wanakufa mapema, lakini watu wa dunia wanaishi miaka mingi. Lakini ni kwa nini? Na maana ni watu hawajui siri ya kuishi miaka mingi na heri duniani iko kwenye nini. Kwa hiyo haya mambo mawili yatakufanya uishi kwa miaka mingi na heri duniani, lakini pia yatakufanya uirithi na kuimiliki nchi. Ina maana nchi ikukubali, kama tunavyoona Musa alivyokuwa na uwezo wa kuishi miaka mingi, miaka 120, bado akiwa na nguvu yake ya mwilini, rohoni na machoni, mpaka yeye mwenyewe Mungu aliamua kumwondoa na kumwangusha kwenye mlima wa Horebu ili asiingie Kanaani na Joshua aweze kuchukua nchi aivushe mpaka Kanaani. Sasa tuangalie neno ambalo linakusimamia kama unataka kuishi miaka mingi na heri duniani. Kwanza kuna Mathayo 5. Mathayo 5 sura ya 5 mstari wa 5 inasema, heri wenye upole maana hao watairithi nchi. Meekness, upole. Kwa hiyo nikwambie, dunia ina mambo mengi sana. Dunia ina harakati nyingi sana. Dunia ina vitu vingi vinavyokatisha tamaa. Kwa hiyo rafiki yangu, popote pale ulipo na unaponisikiliza, kama unataka uirithi nchi, kama unataka uishi miaka mingi, kama hutaki incorruption na kuugua magonjwa ambayo yatakuondoa duniani mapema au kukukosesha amani, uwe ni mtu unayetafuta amani. Ndio maana maandiko yanasema tafuteni amani na watu wote, tafuteni kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hakuna mtu ataiona mbingu bila kuwa nao. Kwa hiyo kumbe kutafuta amani na watu wote ina maana itakufanya hapa duniani moyo wako usipate corruption, usiumie, usiugue. Lakini Yesu pia akasema mheshimu baba yako na mama yako upate miaka mingi na heri duniani. Lakini pia neno hili la upole. Kwa hiyo vitu vitatu unavihitaji kama unataka kuishi miaka mingi na heri duniani. Cha kwanza ni upole. Cha pili ni kutafuta amani na watu wote. Lakini cha tatu ni kuhakikisha unamheshimu baba yako na mama yako ili upate miaka mingi na heri duniani. Maisha na safari ya watu wengi hawajui, lakini unapokuwa hausamehi, unapokuwa unaona uchungu, unapokuwa una moyo unaoumia kwa sababu ya mtu fulani kakuudhi, ina maana huo ni moyo ambao utakufanya uwe mtumwa, utakufanya upate maumivu, utakufanya uwe na magonjwa. Yesu mwenyewe akasema kwamba mtu yeyote anapotokea ghafla akakupiga kofi mkono wa kushoto, kumbuka kwenye ulimwengu wa roho, ili uweze kushinda lazima umgeuzie na upande mwingine. Inawezekana ni mtu ambaye unatafuta kujitetea, inawezekana ni mtu ambaye unatafuta upambane na mtu mpaka upate haki yako, lakini kuna wakati inahitaji ukimya na upole. Maisha ya wanadamu wengi na maisha ya mwanadamu yeyote, anawaza uharibifu, anawaza dhuluma, anawaza kuumiza, anawaza kutesa, anawaza kuua, anaweza kuteketeza maisha ya watu wengine. Kuna watu wengine watakuchukia kwa sababu wana wivu. Kuna watu watakuchukia kwa sababu hawataki tu uwepo. Kuna watu wanakuchukia wanahisi kama umechukua nafasi yao. Kuna watu watakuchukia tu basi. Sasa huko kukuchukia, muda mwingine kukushambulia, muda mwingine kukunenea mabaya, muda mwingine kukupigania, kukupiganisha, muda mwingine hata bosi wako, hata mzazi wako, hata ndugu yako, hata watu wa karibu. Unatakiwa kutengeneza moyo wa ujasiri, moyo wa upole. Upole utakufanya urithi nchi. Upole utakupatia mambo makubwa duniani. Upole utakufanya uwe wa thamani. Watu wengi duniani tupo kwenye vita, lakini vita hiyo Tungeweza kuikwepa kwa sababu ya upole. Maandiko yanasema Musa alikuwa ni mtu mpole kuliko watu wote duniani. Alikuwa mpole kuliko, lakini huyo huyo alikuwa anatumiwa na ishara za Mungu kuliko kawaida. Na huyo huyo aliweza kuishi miaka mingi, miaka 120, akiwa na nguvu kwenye macho yake, mwili wake bado ukiwa na nguvu. Labda mapenzi ya Mungu tu, yeye Mungu aliamua kumuondoa ili safari ya wana wa Kanaani, ya Waisraeli iongozwe na Joshua mpaka Kanaani, kwa sababu alikuwa amemkufuru Mungu, amemkosea Mungu kwa kuambiwa kwamba mwamba wa Hore, mwamba upige mara, amini uambie utoe maji, lakini yeye ule mwamba akaupiga na fimbo. Kwa hiyo akawa amedhalilisha mwili wa Kristo kwa kuupiga mbele za watu na kumdhalilisha. Kwa hiyo maisha ya mwanadamu anayetaka kuishi miaka mingi, hauishi na miaka mingi kwa sababu unanena kwa lugha au kwa sababu umejazwa Roho Mtakatifu. Hauishi miaka mingi eti kwa sababu umeokoka. Hapana. Ndio maana unaweza ushangae mtu hata hajaokoka lakini ameishi miaka hata 120, miaka hata 130. Ukifuatia maisha ya yule mtu, ni mtu aliyekuwa anaepuka marumbano. Sisemi usitetee haki yako, sisemi usiseme, usizungumze, usihitaji kitu au usizungumze kitu chochote kuhusu kuhitaji haki yako na kusikilizwa, lakini ninachozungumza, kama kuna uwezekano wa kuepuka migogoro isiyo na maana, marumbano yasiyo na maana, vita isiyo na sababu, kwa sababu si kila vita lazima upigane. Maisha ya wanadamu wengi leo wanaishi kwa stress. Ndio maana miaka 50, miaka 30, miaka 40, mtu ameshaanza kuugua magonjwa ya moyo, ameshaanza kuugua pressure, ameshaanza kuugua kisukari, mishipa imeshaanza kukaza, maisha yake hayaeleweki tena. Ni kwa sababu si wapole. Tunataka tupambane kwa kila kitu, tunataka tupigane kwa kila kitu, tunataka tuwe na kiburi, tujionyeshe kwamba na sisi tuna nguvu, lakini unyenyekevu unatangulia kuinuliwa. Ndio maana Yesu mwenyewe alikuwa mnyenyekevu hadi mauti. Hebu angalia, ni Bwana wetu, ni kiongozi wetu, ndo njia na taa ya maisha yetu, lakini aliweza kunyenyekea mpaka mauti. Lakini wanadamu leo, ndugu, mtu yeyote anapotamka neno unapambana kupigana naye ili mradi uonekane mshindi. Usitafute ushindi duniani, tafuta nguvu kwenye ulimwengu wa roho kwa kufata yale ambayo Yesu ameyafundisha, kwa sababu hili neno Yesu mwenyewe alilitamka. Anajua unataka kuirithi nchi, unajua unataka kuishi miaka mingi, unataka ufanikiwe hapa duniani. Jifunze kuwa mpole. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Lakini pia anakuambia heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri walio maskini wa roho, maana hao ufalme wa mbinguni ni wao. Lakini pia anakuambia heri wenye njaa na kiu ya haki. Ukiwa na njaa na kiu ya kutenda haki, jua moja kwa moja, moja kwa moja utashibishwa. Ukiwa ni mtenda haki, Mungu atakubariki, Mungu atakufanikisha. Watu wengi tunataka tuone matokeo, tuone baraka za Mungu, lakini hatutaki kutenda haki. Tunataka tuwadhulumu wengine, tunataka tuwaibie wengine, tunataka tuwatendee ndivyo sivyo. Ndio maana maandiko anasema asiyekuwa mwaminifu kwa mali ya mtu mwingine au kwa kitu kidogo, hatakuwa mwaminifu kwa mambo makubwa. Kwa Mungu hawezi akambariki kwa mambo makubwa. Lakini ukiwa unatenda haki, ukiwa na njaa ya kutenda haki, Mungu atakushibisha. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Danieli sura ya 12 mstari wa 3 anakuambia heri wenye hekima, hao siku zote watang'ara kama mwangaza wa anga, lakini wanaowaongoza wengine kutenda haki, hao siku zote nyota zao zitang'ara milele. Kwa hiyo kumbe unaona, unapoongoza kutenda haki au unapotenda haki, ina maana utakuwa na nyota inayong'ara milele, lakini pia utashibishwa na kuzidishwa na baraka za Mungu. Lakini pia maandiko yanaendelea kusoma Mathayo 5 ile mstari wa 7 anakuambia heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Kama hausamehi na uweze ukasamehewa. Kwa hiyo jifunze kusamehe ili na wewe usamehewe. Lakini pia mstari wa 8 anakuambia heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Bwana. Ndio maana maandiko anasema kinachomtia unajisi ni kinachomtoa mtu moyoni, si kinachomwingia mtu moyoni au mwilini. Kwa hiyo lazima ujifunze mawazo yanayokutoka ndani ya moyo wako, fikra, hisia zinazotoka ndani ya moyo wako, ndani ya nafsi zako, lazima uhakikishe Yanakuwa ni mawazo safi yanayomtukuza Mungu, yanayotenda haki, yasiyokuwa na mawazo ya zinaa, yasiyo na mawazo ya wizi, yasiyo na vitu vichafu ambavyo vinakutia unajisi. Lakini pia 9 anakuambia heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Ukiwa unapambana zaidi kuwapatanisha watu, kwa sababu Mungu ni Mungu ambaye hahitaji watu watengane, bali ni Mungu wa upendo. Kwa hiyo ukiwa ni mtu wa kuwapatanisha watu, jua una roho ya upendo. Ukiwa na roho ya upendo, ina maana wewe utakuwa ni mwana wa Mungu. Lakini wana wa Ibilisi wao wanaleta mafarakano na utengano. Lakini 10 anakwambia heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni wao. Inawezekana unapambania haki, lakini kuna watu wanakupiga vita, kuna watu wanataka usiende, usisonge, wanaharibu kila kitu unachokifanya ambacho ni cha haki. Wewe usiogope, jua Yesu Kristo yuko upande wako na utafanikiwa na utaenda mbinguni kirahisi. Lakini mwisho kabisa, heri watakaoshutumiwa na kuudhiwa kwa kunenewa kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Anakwambia wewe ushangilie na kufurahi, kwa kuwa thawabu yako ni kubwa mbinguni, maana hata manabii wa zamani walitendwa hivyo. Inawezekana leo wewe ni mfanyabiashara, au wewe ni mkulima, au wewe ni mtumishi, au wewe ni mwanasiasa, au ni mtu yeyote wa kazi yoyote na kusudi lolote la Mungu alilokupa. Sasa vita inainuka, mapambano yanainuka, umefika hatua umekata tamaa, umechoka, unahisi kama haiwezekani. Mimi nataka nikutie moyo na nikupe uhalisia wa neno la Kristo linalotoka kwenye Mathayo 5 mstari ule wa 12 kwamba ufurahi na kushangilia kwa kuwa thawabu yako ni kubwa mbinguni, na kwa sababu hata manabii wa zamani walitendwa hivyo. Kuna manabii wengi waliuawa, kuna manabii wengi waliteswa, wakina Jeremiah, wakina Isaac. Tukiangalia watu wakina Stefano, mamilioni na mamilioni ya watu wengi wa kipindi hicho waliudhiwa, waliharibiwa, waliteswa, walinyanyaswa, waliuawa. Tukiangalia kwenye kile kitabu cha Wafalme tunaona Jezebel aliua zaidi ya manabii 50 wa Mungu. Kwa hiyo hayo yote usishangae, bado Mungu ataweza kukusaidia. Tunamwona Yohana Mbatizaji anakatwa kichwa na Herode. Hayo yote yanajulikana, lakini Mungu aliwainua. Tunaona manabii, tunaona wakina Petro, wakina Paulo wanateswa, wengine wanakatwa vichwa. Paulo anakatwa kichwa, Petro anasulubiwa kichwa chini miguu juu. Hayo yote ni nini? Ni manabii wa zamani walitendewa, lakini Mungu aliwatukuza, amewapa thawabu kubwa. Ndio maana tunaona kwenye pale Yesu akiwa anapalizwa mbinguni, tunaona Yesu pale akitokewa na Musa na Paulo. Paulo yule yule aliyekatwa kichwa, tunamwona Paulo anamtokea Yesu akiwa na Musa. Kwa hiyo usishangae, usiogope, wala usiwe mtu wa kukata tamaa kwa sababu ya maudhi, changamoto, vikwazo unavyopitia. Kama vinaendana na mapenzi ya Mungu, kama unatenda haki na unaonewa, usiogope. Mungu yuko upande wako na atakutetea na utapata thawabu. Nina vitabu na ushauri, nina maombi na maombezi. Viwete wanatembea, viziwi wanasikia, vipofu wanaona, watu mbalimbali wenye shida, umaskini unaondoka, watu wanamjua Mungu, watu wanajazwa Roho Mtakatifu, watu wanaanza kutembea na malaika. Nguvu ya Mungu inaonekana wazi wazi, kwa sababu wote walioenda kwa Yesu waliponywa wote. Lakini Yesu akasema kwamba yeyote atakayeniamini na kuziamini hizi kazi ninazozifanya, na yeye atafanya na kubwa zaidi, kwa sababu mimi naenda kwa Baba. Kumbuka Mungu ametupa neema tufanye kazi zake na zaidi, kwa sababu yeye ameenda kwa Baba. We love you. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.